NBC, mambo yakiwa ni ya moto sana Mkalaboko. Shughuli tunasema ni pevu, ndio kwanza inaanza.
Ndio inaanza mapema.
Yaani tunasemaje kwa lugha zetu zile Mkalaboko?
Nasema kama ni ngoma imeanza na wacheza ngoma hawajavaa nyanga bado. Unajua ngoma ikichezwa na nyanga inapendeza zaidi. Lakini ikianza bila nyanga tuseme si ngoma, lakini mtu akivaa nyanga ndio tutasema ngoma imechanganya.
Ndio. Ngoma ndio imechanganya.
Kwa ligi imeanza
Ama kwa Wazaramu wale tukishafunga kibwebwe, tunasema leo kazi ipo.
kibwebwe, sawa sawa. Kazi ipo. Lakini ipo inatokea mtu anakwenda kwenye ngoma anafunga kibwebwe haimuhusu. Kwa hiyo ni ngoma imeanza bila nyanga.
Sawa, gazeti la Mwanaspoti hapa, taarifa kubwa ni kuhusiana na mnyama Simba. Wanakuambia Simba hii haitanii, yazifunika Yanga, Azam mafaza watoa neno, kuhusiana na kile ambacho Simba ameanza nacho kwenye ligi kuu ya NBC akitakata kwa ushindi wa mabao 3. Na kwenye kick off namba 1 nilikusikia Mkalaboko ukizungumza kwa uzuri sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya Simba, na alipo jambo ambalo huenda linatazamwa kwa jicho la tofauti kuhusiana na klabu ya Simba. Yaani unajua timu yako Mkalaboko huwezi kuipima, of course unaweza ukaipima kwa kuilinganisha na wapinzani ambao uko nao, lakini sidhani kama ni kigezo sahihi cha kuipima timu yako kwa kuilinganisha na timu nyingine. Hivi inaweza ikawa sawa sawa.
Ndio hicho ndio sawa sawa, kwa sababu timu mnayo nyinyi kwenye michuano mnashindana na watu wengine. Kwa sasa kama unakwenda kwenye ushindani lazima ujiangalie wewe na unaoshindana nao. Hicho ndio kipimo cha mashindano. Lakini wewe mwenyewe ukijiangalia na timu yako utasema inatosha. Sasa unapokwenda kushindana na washindani wao wakoje? Ndio maana tukasema timu lazima uipime kwako wewe na wale unaoshindana nao. Ni ngumu leo katika timu zote zote za ligi kama zinaweza zikajipima nje ya kipimo chao kuwa Yanga bingwa mara tatu, utakuwa ni uongo.
Yeah.
Yaani uongo wa kudanganyana. Yeyote sasa hivi anayetaka kubeat quality ya ligi yetu ajue anaenda kupata quality bora kuliko Yanga ambaye ndio bingwa, bora kuliko Azam ambaye anachuana kwenye ubingwa, na bora kuliko Simba ambao ndio wanafutana na ubingwa. Kwa kipimo kwa mfano sasa hivi cha Simba Sports Club ni ile quality waliokuwa nayo Yanga ivukwe.
Na hicho sasa ndicho kinachokuja kuwatesa na kuumiza zaidi Simba.
Na lazima kiwatese, kwa sababu sasa hivi wanasema ni kama kumtafutia faraja mtoto yatima tu, kutamani Simba sasa hivi icheze kama ile ya zamani.
Yes. Ama icheze kama wapinzani wao kwa maana ya Yanga.
Tayari muda wako kafa, wewe sasa hivi pambana na walimwengu waliokuwepo. Simba hii sasa hivi ijipime dhidi ya Yanga hii, wala usitafute faraja ya zamani miaka mitatu iliyopita. Kwa hiyo nini maana yake? Maana yake ni kwamba ili uwe bora unamtazama alikuwa bora zaidi yako. Kwa hiyo kwa sasa hivi akili mahitaji ya umizane na ubora wa Yanga wa leo ndicho ambacho kinaweza kutoa nafuu kwa Simba.
Wakati Gamondi ya charuka atakabao nyingi ya mtaja Clatous Chota Chama. Taarifa kubwa hii kuhusiana na Master Miguel Gamondi akiwa bado hakuridhishwa mara baada ya mchezo kukamilika, timu yake kupata ushindi wa mabao 4 kwa nunge, akasema hajaridhishwa na matokeo ambayo yamepatikana, lakini kubwa zaidi akilalama kuhusiana na nafasi ambazo zinatengenezwa, huku akiwahimiza wachezaji wake kila nafasi inayopatikana waikonvati kuwa magoli, na ikiwezekana kama kuna namna ambayo timu inaweza ikapata mabao mengi zaidi, basi Yanga inatakiwa kulifanya hilo.
Na kiwango.
Mkalaboko
Nafikiri kwa kauli yake hiyo Gamondi Miguel anataka kuwafanya watu sasa waiogope timu yake kama taulo la gesti. Kila mtu anaogopa kujifutia usoni. Yanga itakuwa inaogopa kama taulo la gesti, sababu kwa namna ilivyo, wewe niambie, unashinda goli 4 alafu unasema bado unataka nini sasa?
bado anaona mabao madogo.
Utoe watu roho zao. Ndio tukasema hoja ya taulo la gesi, kila mtu anaogopa kujifutia usoni akifika na usalama wote ni tatizo. Nini maana yake? Unajua Yanga display yao kwa sasa hivi hatusemi ndio quality ya mwisho ya timu, lakini wamevuka hatua za timu zingine zote za ukanda wetu zinavyocheza. Unazungumzia timu kutoka Rwanda, timu kutoka Tanzania, kutoka Kenya, ubora wa timu yao, uwezo wao Afrika, namna wanavyocheza football. Ukiangalia unaona kama wako kwenye sayari ya kwao, na wameifanya hiyo kuwa sio ndo wamelizika, wanaonyesha namna gani wanatakiwa wawe zaidi hapo. Lakini Gamondi anaonyesha dhahiri ni coach ambaye mentally za wachezaji, mentally za management yake bado wanahitaji wawe zaidi ya hapo. Hao ndio makocha ambao tunasema super coach, makocha ambao wamejiwekea kwenye daraja ya pekee. Kwa namna ilivyo Yanga, kuna mtu anadhani sasa wanatosha, lakini unagundua kila siku wanabadilisha approach again, wanasema tactical refines, timu inabadilika, nguvu yao ya kuhitaji mchezo inabadilika.
Inakuwa tofauti. Yeah.
Sasa tutakuwa waogope hao.
Mtihani kweli kweli.
Ndio nasema ndio huko kwenye taulo la gesi mtu anaogopa hata kujifutia, anaona
Nimejaribu tu kuwaza kama haya mabao manne ni madogo Mkalaboko, alafu ukizingatia sasa hivi kuna goli la mama, goli la mama tumelishuhudia pia likitolewa kwa maana ya milioni 20 zikienda yes kwa Young Africans.
milioni 20.
Sasa kama Miguel Gamondi analalama ya kwamba mabao manne ni madogo, maanake wanahitaji kupata mabao mengine zaidi. So mama, mfuko unaweza ukachanika kweli kweli.
Anayo nafasi ya kusema kwa sababu Yanga walitengeneza nafasi nyingi kwenye zile big moments, lakini hawakuweza kupata nafasi na kufunga magoli. Maana yake unajua coach lazima uandae timu kiushindani, kwa sababu kuna mechi nafasi unazopata dhidi ya Vitalo upati. Unaweza kutengeneza nafasi chache na bidi uzitumie hivyo hivyo. Na sasa hivi nimegundua wamekuwa na shabaha sana kwenye nafasi. Nitazama mechi ya Azam, zile zile nafasi zao tatu ndio zilizalisha goli tatu. Baadaye wakapata 4 zikazalisha goli tatu. Wakaenda kutengeneza nafasi kama 5 hivi, kama si 6, wakapata goli 4. Maana yake unajua kwamba sasa hivi wamekuwa na accuracy kali, wana shabaha nzuri sana kwenye kila nafasi. Sasa coach anapogundua kwamba tumetengeneza nafasi nyingi, tumetumia chache, maana yake ile accuracy yetu imepungua.
Yes.
Nini maana yake? Kuna mechi unaweza kukutana nazo nafasi zikawa chache. Sasa kama unakuwa na wewe huna shabaha, maana yake utahitaji nafasi nyingi, una big moments nyingi, una big moments chache. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba inaweza kukupa ugumu kupata matokeo. Ndio tutakumbuka hata msimu uliopita namna ambavyo walikuwa wanapata nafasi hawazitumii wakina Mzize. Mechi dhidi ya Mamelodi tuliona ile ambayo tunasema kuna wakati zile big chance watu wanazipata zile zile chache, kama ngona ziconvert kuwa magoli, maana yake timu ilikuwa salama.
Ndio. Ingekuwa no.
Kwa hiyo kwa coach anavyozungumza hivyo haina maana magoli machache, anazungumza kwamba umakini wa kutumia nafasi. Kama mtu analegea amekwenda kibla, gongeni sita sita kweli, kwa maana kusiwe na ule kosa kosa nafasi, kwa sababu kuna mechi unaweza kukuta hizo nafasi unazotengeneza zikawa chache zaidi. Kwa hivyo ni lugha ile ya kikocha na mbinu.
Sawa. Taarifa nyingine hapa ni Madina washa moto huko Uganda, wakati Manula anatakiwa haraka langoni. Taarifa kubwa hii kimuhusu Nyanda wa boli, ikiwa bado alamu inalia kwa upande wa walinda milango wazawa kutokea hapa nyumbani Tanzania, wakionekana kila siku kupoteza nafasi kwenye vilabu hivi vikubwa. Tukiangalia kwa upande wa Young Africans, tayari langoni ana uhakika wa namba Djigui Diarra, wakati Musa Kamara pia ambaye amekuja ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba anaaminiwa sana na mwalimu. Lakini kwa upande wa Azam yuko pia Mustafa Mohamed. Hii inazidi kufifisha magolikipa ambao tuko nao na inatoa pia kengele Mkalaboko ya kwamba je, hazina kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania nini kitakwenda kutokea huko nyuma, tukiwa na akina Juma Kaseja, akina Ivu, nani wengine watakuja kuchukua hizi nafasi.
Yaani swala la ushindani, mimi Esther niko tofauti kabisa. Tuandae watu wanaoweza kushindana na wengine katika ushindani unaotakiwa kuliko kuanza kufanya mijadala ya kitaifa. Unajua sasa hivi sisi tunajitoa kwenye ajenda baada ya kuandaa wachezaji bora tena wa miaka ijayo, tunaanza kujiingiza kwenye mijadala ya kitaifa. Oh, mlinda mlango tutapata wapi? Tunaenda AFCON. Kwani wao hawaoni kwamba ndio mahitaji ya taifa? Hawa walinda mlango hawaoni kwamba hizi ni fursa? Wa switch sasa kuingia kwa walinda mlango wa kisasa. Kwa mfano, ukimwangalia Kamara Musa, tunasema ni mlinda mlango wa kisasa, anaanza kufanya tunasema low build up. Unajua mlinda mlango ndio anatengeneza angles ya timu kuanzia nyuma, low build up, miguu inafanya kazi kwa utulivu, uhakika, uwezo, bila pressure yoyote.
Mikono inafanya kazi.
Mikono inafanya kazi sambamba na miguu. Ana ability to read flow of the game, anajua mchezo unataka nini, anaweza kusoma tempo ya mchezaji, anaweza kutengeneza nafasi, anaweza kuzuia nafasi. Sasa mlinda mlango awe hivyo. Sasa hivi sisi tunatoka kwenye ajenda tunaanza huruma. Sasa ajenda za kitaifa hizi ni ajenda. Hatuwezi kutetea wachezaji wetu kwa ajenda bila kuwaandaa kushindana.
Sasa za kihuruma pia vipi Mkalaboko, wakati pia sasa kwa mfano kama sakata la Aishi Manula Mkalaboko.
Si ndio hiyo?
Yaani ukilitazama tu kiundani unaona kabisa kuna namna fulani hivi kama mchezaji amedhoofishwa kwa namna moja ama nyingine.
Sasa hivi sakata la Aish. Sakata la Aish na Simba ni kitu kingine.
Yeah.
Nazungumzia uwezo wa Aish na huyu wa sasa Musa. Fumba macho, Aish na Musa hawa hapa. Unafanyaje wewe ndio kocha?
Mimi nataka kumuona zaidi Musa Kamara.
Sasa unazungumza nini hapa? Kwa nini?
Na yani ukitaka hapa nifumbe, ngoja ukitaka nifumbe macho hapa nianze kuwakompea Manula huyu hapa, Musa Kamara huyu hapa.
Uko sawa, kwa nini unamuona Musa Kamara? Yani Esther coach tumempa timu.
Ya kwamba nichague sasa naenda na nani eh?
Nipangie timu yako mimi.
Ndio maana nakwambiaje, mimi binafsi ukiniuliza nataka nimuone zaidi Musa Kamara kwanza akikaa langoni ili kuniprove kuhusiana na Aishi Manula.
Nani aanze? Kwa nini Musa Kamara?
Siendi na Musa Kamara.
Na sasa unamkataza
Mimi binafsi nitataka nimuone zaidi katika mechi nyingine acheze ili aweze kuniprove wrong kuhusiana na Aishi Manula.
Musa Kamara. Kwa namna ulivyomuona Musa, kwa namna ulivyomuona Musa unamuonaje?
Ni mlinda mlango mzuri wa kisasa kabisa.
Wewe na Manula tukuwekea hapa, nani unamchagua?
Tukirudi sasa kwenye records zile.
Rekodi gani? Mpange rekodi, unapanga current performance ndio timu yako Simba ile Manula huyu tupangie timu yako pale.
Mkalaboko, hebu turudi kwenye rekodi kwanza kuhusiana na turudi kwenye rekodi za Aishi Manula.
Unaanza huruma uzalendo sio? Mbona umeamua kwamba wewe unaanza na Musa Kamara kama ambavyo mimi ningefanya hivyo hivyo? Si ndio unampenda, unamuona anaweza.
Hapa no.
Sasa pale Manula hawezi kuchezea matamko ya mashabiki. Oh, tunaenda AFCON. Simba iende AFCON, Simba inacheza CAF Champions League Federation huko. Wao timu ina malengo yao. Sisi tuandae wachezaji bora wawe wanaenda kucheza katika vilabu kwa ubora, sio huruma za matamko. Haya matamko kwa sababu sasa hivi Musa Kamara ni mlinda mlango mzuri, ana kimo kizuri, ana uwezo mzuri.
Hata Aishi ana kimo kizuri Mkalaboko.
Sasa uwezo unaweza kana kimo, kwani kila ngongoti anacheza.
Lakini tusisahau pia rekodi zake ambazo ameziweka jamani, za misimu 4, 5.
Zile records zinafahamu. Sasa hizi records ni ile recent performance, namna gani uko bora sasa.
Okay, sawa.
Tukitumia rekodi basi tutampanga Lunyamila Yanga ya leo. Tumchukue Lunyamila tumpange. Mwisho Alfani Ngasa, si rekodi sasa nataka tucheze. Tukitumia rekodi unampanga Lunyamila.
Mkalaboko bwana, mimi kuna kitu bwana unataka tu unitoe hapa ili mradi huu mjadala tu tuondoe hapa, lakini still tukirejelea kwa upande wa
Nimekurudisha kwenye mstari. Yaani rekodi hiyo tuiweke kando. Ukisema rekodi hapa utamtaka Ngasa acheze kuliko Deus Kaseke.
Sasa tunaangalia pia na zile current na uhitaji pia.
Sasa tukisema
Yaani tukija pia na uhitaji, unajua kama nchi Mkalaboko tuna uhitaji wa nyanda wa mpira.
current leo
Sawa, tunaelekea kwenye AFCON.
ndio tutumie rekodi gani sasa? Yaani apangwe kwa rekodi au apangwe kwa ubora?
Tunapanga kwani Aishi hana uwezo, Aishi hana ubora Mkalaboko?
Ndio nimekupa wewe timu yako nipangie Aishi na Kamara, umesema Kamara, umeanza kukataa maneno yako tena.
Mimi sijasema naenda na Kamara.
Nimesema unaenda na nani? Nimekuletea Aishi na Kamara. Hao kapange timu yako, mimi natazama huko.
Mimi naenda na Manula.
Mimi naenda na Kamara.
We nenda na Kamara. Mimi nimekwambia Musa Kamara nataka nimuone akicheza zaidi.
Wewe kama una
Yaani nimuone kwenye mechi 10, nimuone hata msimu uishe, msimu mwingine.
kwani ulivyomuona mechi moja umemwonaje? Kwa sababu unajua nyota njema huonekana asubuhi. Unamuonaje? Ni mlinda mlango kariba gani? Maana tumemwona kwenye derby mechi yake ya kwanza, utuvu mkubwa, utulivu mechi yake ya pili tumemwona ana uwezo mzuri, utuvu mkubwa, uzoefu mzuri.
Ya utulivu mzuri. Mimi nilichofurahi tu kwamba Nyanda amerejea ndani ya kikosi cha Simba, na kutokea hapo sasa tutaanza pia kujadili vitu vingi kuhusiana na Nyanda hawa wawili, ubora wa Musa Kamara, ubora pia wa Aishi Manula akipata nafasi ya kukaa pale langoni, akiondokana na zile tuhuma zingine za nje ya uwanja ambazo zinamkabili.
Na Simba wana rekodi nzuri. Na Simba ndio timu. Simba ndio timu pekee ambayo inatumia uzalendo sana. Sababu hata msimu ule wa Ayub na Manula walikuwa wanajaribu kubalance tu, kila mtu apewe nafasi. Lakini sijawahi kuona duniani kipa huyu anaanza mechi hii, timu kocha atafuta first 11. Sija ndio niliona Simba duniani. Sijui mtu atanisaidia timu ambayo leo kipa huyu anaanza mechi hii ni Simba duniani ndio imeweka rekodi hiyo. Kwanza wapongeze viongozi wa Simba hii tabia ya uzalendo kuliko kuangalia mahitaji ya timu yao. Na ndio tupelekea hata mtu mmoja wamepoteza staili hiyo. Maana golini walikuwa na leo anaanza Manula, kesho akiamka atacheza huyu, uzalendo. Lakini ukipata mlinda mlango wako ndio huyo.
Sawa.